Two, three, go. Tan, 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 taran, tan, tan, tan. Abonnez-vous. Tan, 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 taran, tan, tan, tan. C'est quoi cette mélodie? C'est de cette façon qui s'annonce TUAMUSHANE News.
Amjambo watazamaji wa television TUAMUSHANE GRAND-KIVU Production, mbele ya kamera ni Silva Silvestre Bisimwa. Tuko hapa province ya Sud Kivu, tuliko mu emission yetu ya Beke Tuseme, tulikia uliza population namna gani wanaona situation ya RAM, namna gani RAM inasumbua watu wa RD Congo mzima, precisement hapa mwingine ya Bukavu, namna tunapatikana. Karibu tufate. Jambo ndugu,
Jambo sana bwana journaliste.
tutajitambulisha.
Jina langu Baudouin Paranyi, niko mkaaji wa Bukavu hapa Nguba.
Ah, Papa Bodo, tuko natembea, tuko nauliza population kujua situation RAM. Sasa tuambia RAM wewe una comprendre wewe.
RAM hakuna mwanaweza comprendre. En tout cas, na benye balileta nabo kosa ba comprendre. Jusqu'aujourd'hui biko basema tantôt RAM ni juu ya kufinancer gratuité ya enseignement, alors que mbele balianzaka wakatuambia ni juu ya kufinancer kupana ma wifi mu ma université. Alors mie siwezi comprendre, siwezi elewa mi d'abord personnellement, wana journaliste, comment sur une population de 100 millions d'habitants, mwele 100 millions d'habitants, 75% wanaishi mu pauvreté, c'est-à-dire extrême pauvreté. Mtu mwenye anaishi na 1.9 $ par jour, s'il vous plaît. 75% ya 100 millions inamaanisha 75 millions d'habitants bebiko mu pauvreté. Kisha mukamate mkola mutosha mu telefone yake 1.17 $ par mois. Non, c'est ça, c'est du vol, c'est du vol pur et simple. Juu vous imaginez, il est ma téléphone, les autres, et puis quoi, ma unité, ce sont des gens qui sont la plupart des pauvres, comme nous autres.
Oui.
Alors, il est ma société à communication, Vodacom, Orange, Airtel et consorts, ce sont des gens qui participent à mon escroquerie qui est à l'État. Escroquerie, parce que j'ai appris que moi, il est ma coûte à RAM, mon part ya ile ma société de télécommunication, 5% niabo. J'ai appris que 30% inakuwaka juu ya benye ile société baleta ile projet RAM. J'ai appris aussi que 40% inaenda sasa kwa ile RTPC ya l'État. Alors imaginez gisi batu banagabulana tu makuta yenye, non, franchement, est-ce que abangi s'il faut kutia nani connexion wifi kuma université, ce n'est pas mufuko ya population banaishi pauvreté. Bangangalia hata secteur minier ingeweza financer ile dossier. S'il faut accompagner gratuité de l'enseignement, haiko kumufuko ya wakaaji, haiko kumufuko ya wapauvre njo wanapasha tosha makuta. Secteur minier ningizaka franga mingi sana mu Congo. Zile franga zinaendaka wapi?
Oui.
Zinaendaka wapi? Tuko naona président iko na voyager par-ci par-là. D'où vient tout cet argent? Tout cet argent-là devrait alpashe weka anatia ma wifi kunani mu ma université s'il le faut. Est-ce que d'abord c'était nécessaire kutia wifi mu ma université? Est-ce que c'était nécessaire? Chaque étudiant qui vient de finir les universités, qui a eu son diplôme, analipaka entérinement ya 70 $, s'il vous plaît, au ministère ya SU, enseignement supérieur universitaire. Il est 70 $ ya fois diplôme fois année académique. Awezi tosha makuta mula kufinancer wifi. Cet argent va où? Ile makuta inaendaka wapi?
Vraiment.
C'est déplorable, bwana journaliste.
Oui, Papa Baudouin Paranye, tunasikia kama ile RAM iko na dossier sana hapa mwingine Bukavu. Na population, est-ce que population iko na avantage hata kwa vile population na bénéficier nini?
Hakuna population, hakuna kitu population na bénéficier kwa ile RAM. Hakuna kitu. Donc c'est une histoire d'escroquerie d'État. C'est une histoire d'escroquerie de l'État. Parce que ukiangalia hata chaque mois mbele walisemaka itakuwa nakuwa pour 6 mois. Donc unalipa ile 1.17, 6 mois yako utakuwa kwa l'aise. Moi j'ai mon téléphone ici, iko na deux SIM.
Oui.
Chaque SIM mimi nalipaka 1.17 chaque mois, s'il vous plaît. Alors, comment est-ce que vous atuambia c'est pour identifier le téléphone? Et aussi, wakati téléphone ananipotea, est-ce que nishenda jiprendre kuleta téléphone anapotea? Si nanipotea, mimi nenda uza ingine. Alors, comment unaweza niambia voilà itakuwa ni facilité kama téléphone ananipotea, mimi nipata facilement? Est-ce que ça c'était une urgence? Wapi population ilijiplaindre kasema matelefone zinapoteaka sana mu Congo, ikaambia leta mututilie taxe moya hivi wala structure moya itakuwa natuma tupate matelefone. Vous les sociétés de télécommunications, il faut faire attention, vous êtes en train de contribuer à l'escroquerie. L'escroquerie ya population. So, population iko na souffrir juu yenu. Munatia maunité banakubeba nani zote hivi tu. Non, j'ai dit tantôt là que nous sommes une population pauvre. Plus de 75 millions ya population biko mu pauvreté, s'il vous plaît. Wakati munatia ile taxe kuma téléphone sans distinguer classe sociale, sans distinguer secteur, Muimagine mtu mwenza wa ku village sa vile Izegi ati unité zake ubibebe. J'ai appris d'ailleurs que au Nord Kivu, il y a un militaire qui était fâché, akata ou ata nani ule vendeur ya unité. Alors population inaweza kuwa ina bénéficier munini? Alors j'interpelle ba autorité, arrêtez kukuwa natuletea ma projet za rêve, des rêves. Vous nous dites que itafaciliter kupata téléphone avec, je sais pas, beaucoup d'histoires là, ya nini, ya connexion avec satellite. Est-ce que nous on a besoin de ça? Ingikuwa hata mukisema voilà, itatusaidia kujenga barabara kutoka Bukavu mpaka Kinshasa, là on allait peut-être comprendre parce que tutakuwa naenda kine na gari, population va bénéficier de ça. Mais si vous nous dites c'est pour donner le wifi, ile wifi ça sert à quoi? Ndio maana unakutana ma bêtise ziko circuler sana ma réseaux sociaux pour le moment, parce que déjà vous donnez la connexion internet gratuitement aux universités alors que ba étudiants bakuwa na besoin. Président siko najiplaindre kama anaona aux réseaux sociaux on commence à parler n'importe quoi, si sa réputation circule n'importe comment sur les réseaux sociaux, parce que c'est lui ye njo iko na contribuer, ye peke anatia ma wifi kuma nani, kuma université, ba étudiants watafanya batakuwa na bakia tu ma distraction kukuwa na partager ma n'importe quoi. C'est un peu ça.
Surtout ça. Et Papa Baudouin Parani, est-ce que à part mu Congo ile RAM inakuwa kama mwingine pays?
Bon, et j'ai appris que kuna kwaka ile système évidemment ya pana RAM, kuna kwa ile système ya taxe sur le téléphone.
Ouais.
Na inazoa kuwa plutôt wakati mtu anauza téléphone, un point et un trait. Wakati unaenda uza téléphone, ungine hata hapa Rwanda, unauzaka carte SIM. Sasa unaitia mu téléphone yako ile sama ile sa njo wanabeba ile taxe.
Ouais.
Juu ya nini? Juu ya kurepérer téléphone yako. Unaweza kuwa peut-être unaweza kuwa terroriste. Alors facilement on peut repérer ton téléphone. Mais ni wakati unauza téléphone, c'est tout. Mais ici au Congo, c'est chaque mois qu'on te taxe. Tena on taxe la population qui est pauvre, s'il vous plaît. Ile njo kwanza. Moi, depuis que RAM existe, on me bouffe 1.17 ku Orange, 1.17 ku Airtel, 1.17 ku Vodacom sur un même téléphone. Franchement, si escroquerie, où est-ce que la population sera bénéficiaire? Où?
Hakuna nafasi. Et alors Papa Baudouin, tunaona Bukavu kuna kuwa ma attaque, watu balikufa, bali ba escroquer. Est-ce que na RAM tu iko batu biko na participer kuwana kupitia téléphone? Est-ce que gouvernement i onekele no ni shida?
Non, unajua balituambia kama ile RAM itapermettre ukuwa na identifier ma téléphone, ma contrefait et consort. Alors wakati déjà kwa saa hii, moi je vais poser une question pour RAM. Téléphone yangu ilipotea ou bien kukwe mtu mwenye anatafuta ananiua par exemple, anatafuta kuniua à partir ya téléphone yangu, ananita fasi fulani ataniua, wapi njo naenda jiplaindre pour trouver ce numéro? Niko naona ma message moi biko na baratumaka, voilà, mimi njo sirene kama nini, nitumie 200 000 dollars nini. Bon, ile ma numéro jua nini RAM, wapi ndio tunaweza enda ku RAM kujiplaindre jua ma numéro zenye ziko na m'intimider batu wapi? À Bukavu, où se trouve le bureau de RAM? Où? Nulle part. Il devait d'abord commencer à ouvrir des bureaux dans chaque province ou bien dans chaque ville. Na haiko makuta ya population ya wakaaji njo wanapasha kuwa natosha ko ile taxe, kama ni redevance ou kama ni je sais pas rémunération, biko nipatia jina moya hivi ko compliqué que nous comprenons pas. Plutôt secteur minier, zile franga zinafaka nini? Batafute kule franga baaffecter sur le financement ya RAM, ya je sais pas RTPC. Et aussi, s'il faut donner la connexion Wi-Fi, est-ce que l'État atuambia kwanza zile franga ya entérinement ya diplôme zinaendaka wapi? Nous payons, les étudiants, les jeunes diplômés payent au-delà de 70 $ chaque année, fois nombre d'étudiants. Ce sont des millions de dollars qu'on compte là. Ce sont des millions depuis que ça existe. Zile franga zinafaka nini? Ils devaient s'en servir, on touche à quelque chose et puis ils donnent aux universités les connexions Wi-Fi gratuitement. C'est un peu ça.
Asante sana Papa Baudouin Parani, tunasikia kama situation RAM inatesa sana population ya Bukavu. Jambo ndugu.
Jambo sana ndugu.
Utajitambulisha?
Kwa majina naitika Simani Alfred Mbayo,
Okay. Unafanya kazi ya kuzisha maunité hapa.
ndiyo niko simple revendeur wa maunités.
Alors tuko nauliza question kujuu ya dossier RAM. RAM utaweza tuexpliquer hivi kwa aina RAM?
Ah, mon cher, RAM na acha rage mon cher. Ko mtu unakwako unamtumia unité, unamtumia swata anakia anauza unité yake ya 500 francs, alikuwa tu na ile 500 francs. Iko napenda aeffectue appel yake. So namtumia ile unité ya 500 francs, inafika RAM na kula. Sasa RAM naikula vile yeye hata comprendre kenye RAM ndio naikula, anaanza kutilia fuyo kisamo ndio naikula.
Uko mwingine anarisikia hata kukupiga hata na makofi. Mais après ukishamuexpliquer sana maexplication za mingi, ndio atakia comprendre que samo yani RAM ndio ilizikula. Mais mon cher, RAM hapana, RAM kabisa inatutatiza kabisa. Pengine kosa utatuma mtoto, balituma mtoto aenda auze unité, so namtumia unité, banawaza sema ulifaa bubanjiwe na mtoto mukakula franka. Mzazi anaona tu message tu meatona unité. Pengine alikuwa tu na ile 500 francs ingempermettre a joindre mtu mwenye atampatia franka. Mais sasa unamtumia ile unité vile RAM na ikula, anaanza kutilia fuyo. Manake RAM hapana. Na shi bengine ko bengine banaanza tuuza ma unité, banaanza uza tu ma minute. Pour que mtumie ile minute, il faut kwanza unatia kwa unité mu téléphone munani mu direct yako pour que mudédier.
Okay.
Ile effet ya kumudédier ile ma minute vile, so natafuta dédier, RAM isha kukula. Nawe revendeur unakuta na woko mu problème, na ba client ba benye batauza ba abonnés nabo biko mu problème. Make RAM inatutesa tu sana, inatutesa kabisa.
Ina tunasikia kwanza kama RAM inatesa population yote ya RD Congo na précisément tuko hapa mwingine Bukavu.
Ndio.
Na sasa mnatia maunité ya kuzisha, eski akulaki ile maunité yenyu ya kuzisha?
Ndio. Ah, zile za mu stock haikulaki.
Utaweza ambia wakuu viongozi bafe nini kujua ile dossier RAM?
Vraiment kama bakuwa banaweza tusaidia, batusaidie tu sana, batoshe RAM. Batoshe RAM kabisa, baidésactive kabisa. Vraiment il faut baidésactive juu inatusumbua sana. Ile tu ndio banaweza tusaidia hako.
Na uyayua population inaganyaka nini kwa ile RAM?
Population haiganye kitu. Haiganye kitu, hata hakuna kitu kenye population iko napata ku nani ku RAM, hakuna. Ni souffrance tu. Au cas contraire ko ndio nakula population.
Asa nyi ba revendeur ya maunité, sa munaendaka kule ku bureau yenyu afasi ya kulangulia maunité, eske ababambiake juu ya kitu gani ke mufanye hivi kujumu RAM si bakule, ababambiake hata histoire kidogo?
Hakuna. Ukibambia nao banakwambia nao abayue, ni système tu yenye balitia ku réseau, nabo abajua abayue hata kabisa.
Asante sana ndugu, tunafurahi sana. Tuko hapa na ndugu yetu mkaaji wa Bukavu, tuko hapa kwa marché ya Nguba. Tunakutana na baba mmoja ataendelea kujitambulisha kwenye microphone ya TGKP. Jambo baba.
Jambo sana.
Utajitambulisha?
Ndiyo, kwa majina naitwa Christophe Manegabe, nafanya kazi ya uchuruzi hapo soko ya Nguba, uchuruzi kidogo, uchuruzi kidogo ya mikono. Ndio.
Situation RAM unaiona eh?
Station RAM vraiment imetushangaza sana, imenishangaza sana kama vile binafsi. Jambo ambalo limenishangaza kuhusu RAM, niliona tuliingia kwenye uchaguzi, tulichagula ba député na de nation, ba député nation, tulichagula ba provincial, lakini jambo la kunishangaza hakuna hata jambo moja wametutetea.
Ndio.
Mtu mwenye iko na churuza tuseme lenga, lakini iko na telefoni, bakisha mulipisha RAM. Sasa haimsaidii hata kukitu, banaendelea kuangamiza bale benye baliokuwa chini. Na tumeangalia kuhusu RAM, bakisha sema hapo njo benye biko banakula hata maminerais ya inchi, kila butamu yote ya inchi, hapo njo benye biko banakula, lakini banaendelea kutatiza na batu na mpaka na raia mwenyiko kungazi za chini, manake ku niveau ya communication aba batu banapende katike juu ya nini?
Ndio.
Banaenda kunyanyasa kila mtu, bananyanyasa wa chini, bananyanyasa wa juu, bananyanyasa hata na ule mwalimu mwenye biko banapatia sa 80,000 francs, tena banaenda mkula kosa $5, kama iko na telefoni ya kabambe banamkula $5, $7 kwa ile RAM. Inaonekana hawa watu hakuna hata kazi yenye biko banatufanyizia. Ndio.
Ndio. Papa, eske ile utaambia wakuu viongozi wafanye nini kwa juu ile RAM?
Bakuu viongozi batuteteye na bafanye kabisa ya haraka iwezekanavyo, bawe na uchungu ya raia, bakati ile RAM babikate, hapataendelea kuangamiza raia mpaka vile. Ukijenga nyumba mataxes ziko za mingi, ukichimbula wese mataxes ziko za mingi, ukiuzisha hata kuku na taxe nao banalipisha.
Ndio.
Sasa na RAM nao mpaka kutelefoni banaenda kunyanyasa watu mpaka wakati gani?
Asante sana ndugu, tunasikia malalamiko yako.
Ndio, asante baba.
Asante. Watazamaji wa television TUAMSHANE GRAND-KIVU Production, tunayo mlikuwa wengi kutufuata kwenye emission yetu Beke Tuseme. Tulikuwa tuliongelea situation ya RAM leo. Mbele ya kamera ilikuwa Silva Silvestre Bisimwa, nyuma ya kamera nikishikiliwa na Kim Moses. Asante kwa kuonana.
TUAMSHANE, TUAMSHANE.
Nisonge mbele.